Hela ni nini? Tangu kuanza kwa ulimwengu, binadamu aliundwa kwa mfumo wa kutokujitosheleza yeye mwenyewe. Ustawi wake ulitegemea uwajibikaji wake na wa jamii inayomzunguka. Mafanikio yake yalimtegemea sawa sawia yeye mwenyewe pamoja na watu waliomzunguka kwa kiwango kile kile. Kadiri jamii zilivyokuwa zinaongezeka na kuwa nyingi, jamii moja ilianza kutegemea jamii nyingine. Na kadiri jamii zilivyokuwa kutengeneza falme, falme moja kwa njia moja au nyingine ilitegemea falme nyingine. Kwa kanuni hii, mfua vyuma hakuwa mchimba chumvi wala mfuma mikeka. Mfuma mikeka alimtegemea mfua vyuma na mfua vyuma alimtegemea mchimba chumvi. Mwingiliano wa kuhitajiana ndio ulisababisha mfua chuma kuhitaji bidhaa ambazo wengine wanazalisha kama ambavyo wanamtegemea yeye kwa mahitaji ya vifaa vilivyotengenezwa na chuma. Mazingira haya ndiyo yalizaa kitu kinaitwa biashara. Kwani biashara ni nini? Biashara ni mabadilishano ya bidhaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine kwa makubaliano ya gharama fulani au mabadilishano ya kitu fulani. Kiufupi, biashara ni zao la binadamu mmoja kuhitaji bidhaa kutoka kwa binadamu mwingine, jamii moja kuhitaji nyingine, na falme moja kutegemeana na nyingine. Bila hitaji hili, biashara isingezaliwa. Na bila hitaji hili lililozaa biashara, hela kamwe isingebuniwa. Basi kwa utangulizi huu ni muhimu sana kujiuliza swali hili. Hela ni nini? Hela ni nyenzo inayorahisisha mabadilishano ya bidhaa kutoka kwa muuzaji kwenda kwa muhitaji bila muhitaji kuwa na bidhaa mbadala. Hela ni nyenzo iliyozalisha mfumo wa thamani na bei. Hapo nyuma tulijua gharama pekee. Ufafanuzi huu unatamanisha kujua kitu kimoja, ipi hasa ni historia ya hela. Hela ilibuniwa baada ya matokeo ya changamoto zilizokuwepo katika mfumo wa biashara na mabadilishano. Kupima thamani ya mabadilishano na usawa wa bidhaa zilizobadilishwa ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Wakati huo ilikuwa ni ngumu kujua na kupima kama jamii nyingine ina uhitaji wa bidhaa unaozalisha ili uweze kubadilishana nao bidhaa yako. Kama wakiwa hawana uhitaji wa bidhaa yako, basi moja kwa moja ugumu unakuja kwako kupata bidhaa unayotaka. Ukiacha hilo, bidhaa pia huchuja kadri muda unavyokwenda. Hivyo ilikuwa inakuwa ngumu kutunza bidhaa hizi ili kukusanya utajiri na kuweza kutumia bidhaa hizi za leo kama kigezo cha mabadilishano ya baadaye. Changamoto hizi ziliacha ombwe na hitaji la kuwepo njia rasmi za malipo na ununuzi wa bidhaa, upimaji wa thamani na kuwepo mbinu au namna ya kuhifadhi thamani kwa ajili ya malipo au matumizi ya baadaye. Katika nyakati za zamani, binadamu alipoanza kufuga mifugo nyumbani kwake kama ng'ombe na mbuzi, alianza kutumia wanyama hawa kama hela. Akafanikiwa kununua na kuuza bidhaa kwa idadi ya mifugo. Ikawa njia rahisi iliyoweza kupima thamani na kuweza kuruhusu manunuzi kufanyika. Kitu fulani kiliweza kufahamika kiurahisi kama gharama yake ilikuwa ni mbuzi mmoja, ng'ombe wawili au ndama watatu. Kuwa na ng'ombe au mbuzi kuliwezesha watu kununua bidhaa bila haja ya kuwa na bidhaa nyingine ya kubadilishana nayo. Matumizi haya ya wanyama kama hela yalikuja na faida nyingi. Mfano, haikuwa lazima tena jamii mbili kuwa na mahitaji yanayotegemeana ndipo biashara ifanyike. Lakini pamoja na faida hizi, changamoto hazikukosekana. Bado ilikuwa tabu kusafiri na kiwango kikubwa cha wanyama kwenda sehemu ya mbali kuchukua bidhaa. Ukiacha umbali, wanyama walikuwa na hatari ya kupata magonjwa na kufa ama kuibiwa. Hivyo hawakuwa nyenzo nzuri sana ya kuhifadhi mali au utajiri kwa ajili ya matumizi au manunuzi ya baadaye. Hapo ndipo maboresho ya mfumo huu wa uwezeshaji biashara yalihitajika. Kulihitajika kitu kingine kadri muda unavyokwenda. Nyenzo nyingine itakayokuwa rahisi kusafiri nayo na rahisi kutunza kwa ajili ya matumizi ya baadaye au uuzaji wa baadaye. Katika kipindi cha mnamo miaka 1200 kabla ujio wa Kristo, makombe ya konokono yalianza kutumika kama hela.
yakiwa mbadala wa matumizi ya wanyama kama ng'ombe katika manunuzi ya bidhaa. Makombe ya konokono yalitumika sana maeneo ya China ya zamani, maeneo ya bahari ya Pacific na sehemu kadhaa za Afrika. Makombe ya konokono kama fedha yalikuwa na faida ya kuwa rahisi kusafirishika na rahisi kutunza kuliko wanyama, na ndiyo nyenzo kuu iliyotumika kama hela kwa muda mrefu sana. Kwa mara ya kwanza njia ya kuelekea kwenye matumizi ya sarafu kama hela ilianza mnamo miaka ya 1000 kabla ya ujio wa Kristo kuendelea, ambapo kwa mara ya kwanza madini ya aina ya chuma yaliyeyushwa na kutumika kama nyenzo ya mabadilishano ya biashara. Madini ya shaba nyeusi na shaba nyekundu maeneo ya China ya leo yalianza kutumika kama mbadala wa makombe ya konokono katika nyakati za mwisho za zama za mawe. Madini haya tofauti na makombe ya konokono yaliweza kuhifadhiwa vizuri zaidi na kwa muda mrefu kuliko makombe ya konokono. Katika kipindi hiki bidhaa za madini ya chuma kama visu na jambia za chuma pia zilianza kutumika kama nyenzo za mabadilishano ya bidhaa. Na sarafu za awali kabisa za Kichina zilizokuwa na matundu katikati kurahisisha ubebaji zilibuniwa. Nje ya China kuanzia miaka 500 kabla ujio wa Kristo, sarafu za kwanza zilizotokana na madini ya fedha zilianza kutumika na baadaye kuja kuchukua umbo la mduara na wenyeji kuziwekea taswira za miungu ama watawala kulingana na maeneo zilipotengenezwa. Sarafu hizi zilianza kutumiwa na watu wa maeneo ya Uturuki ya zamani, zikaja kuboreshwa na Wagiriki, Waajemi, wa Makedoni na baadaye Warumi. Tofauti na Wachina waliokuwa wanatumia madini ya chuma ya kawaida, sarafu hizi zilitumia madini ya vitu vya thamani kama madini ya fedha, shaba nyeusi na dhahabu ambayo yalikuwa na thamani kubwa zaidi. Bado tukiwa Uchina, katika miaka 118 kabla ujio wa Kristo, ngozi ya mnyama aina ya kulungu iliyopakwa rangi katika kingo zake ilitumika kama pesa pia. Ngozi hii ilikuwa na kipimo cha mraba mmoja wa mguu. Katika historia, aina hii ya fedha ndio inaaminika imekuja kuzaa aina ya hela za makaratasi tunazotumia leo. Na ni katika Uchina hii hii ambapo hela za makaratasi zilianza kutumika na baadaye kuja kuibukia Ulaya na kusambaa dunia nzima. Matumizi ya sarafu na hela za makaratasi ndio nyenzo ambazo zimekwisha zoeleka katika ulimwengu wetu wa sasa. Ingawa bado ubunifu na maboresho ya nyenzo nzuri zaidi ya njia za manunuzi na uuzaji wa bidhaa unaendelea kubuniwa katika zama zetu. Pamoja na kuwa hela za sarafu na makaratasi zimeboresha namna nzuri ya kufanya biashara, ukilinganisha na zama za zamani za tangia matumizi ya wanyama, bado huwezi kusema kwa 100% hazina changamoto zake. Sarafu kama ilivyo pesa za karatasi zinahitaji kutengenezwa, kuhifadhiwa na kubebwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Wingi wake unakuja na changamoto za kiusalama, matukio ya wizi na ujambazi. Katika kuendelea kutafuta mbinu za kutatua changamoto hizi, mifumo ya hela za kidijitali na hela za mtandao zimekuja kama jibu la tatizo hili. Leo maeneo mengi ya Afrika, matumizi makubwa ya hela za simu yanakuwa kwa kasi sana na taratibu zinachukua matumizi ya sarafu na pesa za makaratasi. Imekuwa rahisi zaidi kutembea na hela nyingi kwenye simu yako, kulipia bidhaa kwa simu na kufanya manunuzi mtandaoni. Kuhifadhi kiwango kikubwa cha hela benki na kutembea na kadi inaweza kutoa kiwango fulani cha pesa katika mashine zifahamikazo kama ATM sehemu yoyote unaokwenda kumeboresha usalama na kuboresha namna ya uhifadhi hela. Pamoja na kwamba ni ngumu kuzifuta kabisa sarafu na pesa za makaratasi, mwelekeo wetu wa baadaye ni kuongezeka kwa matumizi ya hela za kidijitali, hela za kwenye simu kwa maeneo ya Afrika na hela za mtandaoni kwa maeneo ya Ulaya. Urahisi wa matumizi ya hela za kidijitali unakuja pia na changamoto zake. Mfano, ukubwa wa gharama za makato katika miamala ya hela za simu, hasa katika kutoa, kutuma na kulipia bidhaa. Changamoto hii inafanya watu wengi zaidi wabaki kupenda kulipia vitu kwa hela taslimu. Kwa hela za mitandaoni kumekuwa na changamoto ya taarifa za wateja kuvuja na kutumiwa katika ubadhirifu wa fedha za wateja hao. Maboresho ya usalama wa taarifa za wateja na miamala bado ni eneo ambalo linahitaji kufanyiwa kazi kadri siku ziendavyo. Na hii ndio historia fupi ya hela tangu zamani hadi sasa na changamoto za kila nyenzo ya hela. Ni muhimu lakini kujua hela kama hela yenyewe haina thamani yoyote. Thamani wanayoweka watu juu ya hela haitokani na hela yenyewe, na ndiyo maana kitu chochote kinaweza kuwa hela kama tulivyoona katika historia hii fupi.
Thamani ya hela inakuja kutokana na kuwa nyenzo inayowezesha manunuzi na mabadilishano ya bidhaa kati ya muuzaji na mnunuzi, kwa kipimo cha thamani ya bidhaa za sokoni na kuwa nyenzo ya kuhifadhi utajiri kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Hivi vitu vitatu ndivyo vinavyoipa kitu chochote tunachokiita hela thamani, na kadri siku zinavyokwenda maboresho yatazidi kufanyika. Asante kwa kusikiliza makala yetu ya Hela ni Nini. Tunafurahi kama kuna kitu umejifunza kuhusu historia na maana ya hela. Kama unafurahia makala zetu, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe na tufuatilie katika chaneli yetu ili uweze kutizama mara tunapoweka video zetu mpya. Pia unavyosubscribe unatutia nguvu ya kuendelea kutengeneza video hizi. Tutaonana kwenye video ijayo. Alamsiki.